Mchezo umetamatika, mchezo wa ligi ya mabingwa Young Africans dhidi ya Al Merrikh kutoka Sudan. Yanga amekuwa mgeni wa mchezo huu, lakini mchezo umetamatika kwa dakika 90 kwa ushindi wa goli 2. Niko na mzee wa fact hapa Movich, tunajenga yale ya kimichezo kuzungumza kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huu kwa dakika 90. Ushindi umekuwa kwenu.
Yes.
Safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Kigali ni safari ndefu, lakini haijawa safari mbaya kwa kile ambacho mmekipata. Umeiona timu yako ambayo ina uwezo kiasi gani kwenye mchezo wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mungu. Tanzania imewakilishwa vizuri kwa sababu tumekuja kama wawakilishi wa Tanzania. Namna ambavyo mchezo umeenda ni kuendeleza kiwango chetu. Mwaka jana tumefanya vizuri katika shirikisho. Mwaka huu kila mwana Yanga ana kiu ya kufika makundi, hatua ya klabu bingwa. Kila mwana Yanga ndio kiu yetu. Lakini safari ni ndefu. Kama timu inapata matokeo hii, hata kama mchezo utafanyika Asia, wananchi wataenda. Hata kama mchezo utafanyika sijui Marekani sijui wapi, wananchi watafika kwa sababu timu inapata matokeo. Lakini so far tushukuru uongozi namna ambavyo wameratibu safari kufika hapa. Hakuna, mimi nakwambia hakuna kuandaa magari 50 kuja kuishangilia timu na watu wakaenjoy bila kuwa na malalamiko. Uongozi umekuwa ni mkubwa sana, lakini so far Rais wetu Engineer Hersi jana alitangaza kwamba natoa tiketi kwa watu ambao wameacha shughuli zao, wameacha kazi zao, wametoka Tanzania kutembea kilomita zaidi ya shilingi 1000. Mimi kama rais nalipa hizi fadhila. Tumeona nchi za nje watu wanafanya hivyo. Watu wanatembea na treni kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Lakini kuna marais ambao wanatoa, hususan Rais Perez. Ndio maana mimi Engineer Hersi napenda kumuita Rais Perez. Anafanya vile vitu ambavyo ni vya kiungwana zaidi. Anatuunganisha mashabiki na timu yetu. Tunaipenda na tunajivunia.
Ukiangalia mchezo namna ulivyokuwa, Yanga walikuwa bora sana. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wame dominate. Walau kidogo niambie nani amekuwa mchezaji bora kwa mchezo?
Kwangu mimi kocha, yes, namna alivyopanga kikosi. El Merreikh walikuwa ni wazuri kwenye kufanya zile counter pressing, lakini ni warefu. Mipira mingi sana tulikuwa tunashindwa. Sasa namna alivyoenda kuifanya sabu, kutoa Mudathiri haya ambaye leo kacheza vizuri lakini hakuwa katika siku nzuri. Akaona timu inahitaji tuongeze mshambuliaji mwingine ambaye ataleta chachu kule mbele. Umeona kuingia kwa Mzize. Mzize hana mazungumzo, Msonda, yes. Kuingia kwa Msonda. Msonda hana mazungumzo mengi sana. Mpe kwenye kichwa atakufunga, lakini alikuwa anamsaidia Mzize kuweza kupata nafasi zaidi, kwa sababu Msonda mara nyingi ni mshambuliaji ambaye anaweza kutokea pembeni. Anapotokea pembeni anatoa anafanya yale mabeki wa katikati wa El Merreikh waweza kusogea pembeni, wanaacha gap. Namna ambavyo angalia ile goli, setup ya goli la pili, pasi nzuri ya Aziz Ki, pasi nzuri ya Pacome, kikosi. Leo tumecheza na namba 10 watatu Blaz.
Okay.
Pacome kacheza kama namba 10, Azizi kacheza, Max kacheza. Kwa hiyo pale katikati mambo yalikuwa ni mengi sana ndugu yangu.
Walikuwa na matokeo watano unayajua?
Kafanyaje kwanza?
Mimi si nakuuliza.
Kwanza mimi nataka niwaulize. Waliokuwepo Tanzania, msimamo unasemaje kwanza?
Sasa tuulize waliokuwepo Tanzania.
Msimamo unasemaje? Bado tunaongoza ligi sio? Tunarudi. Kilichotokea Zambia hatuelewi. Sisi hatukijui.
Haujakiona?
Mimi sijakiona. Nilichokiona wameenda na basi moja. Basi hilo hilo wamepakiza mkaa. Basi hilo hilo wamepakiza sijui maharage. Basi hilo hilo kuna afisa habari. Basi hilo hilo si kuna nini. Kwa hiyo hatuelewi sisi, huku ni furaha, na niseme tu Yanga hii inaenda kuwa tishio katika klabu bingwa. Yanga hii wajiandae hao wakubwa ambao tunawatamani kuja. Na tuambie, mwaka jana tumecheza na US Alger, tumemfunga wakatubeza. Jana kamfunga Al Ahly. Kwa hiyo Yanga kwa maana hiyo kamfunga Al Ahly, kamfunga na USM Alger kwa pamoja.
Mnajiona makundi?
Why not blaza? Sio makundi mwaka huu. Mwaka huu. Amna. Yaani amna itokee tu kwa sababu mchezo wa mpira na mambo yote nusu finali. Lakini huwezi kusema sio makundi. Blaza, tuna kikosi kizuri blaza. Tumesajili vizuri. Angalia mwalimu Gamondi namna ambavyo anaishape Yanga, wanakimbia muda wote.
Na mfungaji yeyote anafunga.
Ukitaka kuwawini Yanga, niwape siri labda kwa ukitaka kuwawini Yanga namna wanavyocheza, usiende ukaenda nao kwenye kasi. Utakimbia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, inapofika tu dakika kuna pumzi.
Watakuua.
Yaani unajua kama mafuta na maji yanakuwa yanatengana. Yakishajitenga ndipo ambapo Yanga anaenda kupata matokeo, kwa sababu wachezaji wote wanakimbia, wachezaji wote wanafanya zile pasi za haraka, tukimbie tukimbie. Kwa hiyo timu pinzani ukikimbia basi umefeli.
Bana Bovic, twende nimalizane na wadau hapa.
Tuende.
Nataka nimalizane na wadau hapa.
Okay.
Sasa sikia cha kufanya, safari ya kuja Dar es Salaam ni kesho.
Naam. Yes.
Kama Mungu atatuamsha salama ni kesho. Tukirudi Dar es Salaam kule tutazungumza.
Sawa, lakini mimi pia niwashukuru, kuna mashabiki wengi ni watu wa Rwanda lakini washabiki wa Yanga. Kwanza niongea na nyinyi jamani, mmetupokea vizuri. Tangia tumekuja sisi watu wengine wakarimu, lakini tulikuwa tunatembea usiku hukuti yale mambo yetu. Lakini so far kuna utaratibu ambao sisi kama Tanzania inabidi tujifunze. Cha kwanza, mji wao umepangiliwa vizuri, swala la usafi, wanafuatilia sheria. Mimi kwa mara kwanza nimeona bodaboda akifika sehemu ya kuvukia miguu anasimamisha, yani anasimama zebra kumpisha mtu, lakini kwenye mataa kwa mara ya kwanza mimi naona bodaboda anasubiri mataa kwanza ya mruhusu.
Anasimama.
Ingekuwa ni Tanzania, aisee, ingekuwa ni hii imeenda.
Hii ni gani? Bana, ngoja tuzungumze kuhusu Yanga. Yes. Kwa haraka haraka huku tukiwa tunamaliza. Umesema mnajiona hatua ya makundi.
Ni kweli tunajiona kabisa hatua makundi, hakuna kupinga. Kwa sababu hii Yanga ni ya moto. Na tunaweza kusema kwa wale ambao pengine Kiswahili hawajui, Yanga is on fire.
On fire.
Yes, because yeah, right now you see that the game we are playing in the inside. We are playing space, space, space. Then yeah, 1 2 1 2, then goal. So we are appreciating the young African. So yani tumeenjoy mpira, mpira limepigwa. Na ukitegemea ufungwe na sijui na Msonda, hata kufunga Msonda, atakuja kufunga Mzize. Ukitegemea Mzize, hata kufunga, atakuja kufunga Diarra. Pia ndio hivyo pia Gamondi.
Hilo mpira Gamondi hilo.
Pia Gamondi hakuna kuchoka. Yaani watoto wanacheza, yani kukimbia kimbia kama swala, sijui useme kama chui, yani sielewi yani.
Yaani moto moto mwanzo mwisho yani. Unachanganyikiwa.
Yaani wachanganyikiwa sijui ile pia inachezwaje, yani nachanganywa ni pira ile.
Mpaka mashabiki wa Simba wametoka Dar es Salaam wamefuata burudani huku.
Sasa wanakuja uliza burudani.
Umeelewa? Wamekataa kwenda Ndola.
Bana, dada Peter, tuzungumze.
Wa Yanga.
Wamekataa kwenda Ndola.
Tuzungumze na warembo bana.
Yes.
Unasema wametoka
Warembo kwanza. Maua kwanza.
Mimi nimetoka Karagwe.
Karagwe.
Nimekuja kuangalia Yanga. Ila Yanga kiukweli ndo tujue kwamba hata japo mimi Mnyarwanda, ila mimi naipenda Yanga mbele kwa mbele. Wajue kwamba Yanga ni mbele kwa mbele tu. Na watu walioko Tanzania wajue kwamba mimi ni Mnyarwanda ila naipenda Yanga. Hata akija, yani Yanga hata kama unaishabikia huna hofu yoyote kwamba utashinda. Yani raha unadereva ukiwa unajisikia. Yani mwili unakuja ukiwa unajisikia. Yanga ni mbele kwa mbele tu. Tunaipenda Yanga.
Kuna wadau walikuwa wanatafuta Mnyarwanda wa kike ambaye azungumza Kiswahili.
Mimi Mswahili na mimi ni Mnyarwanda ila Kiswahili napiga vizuri tu.
Unazungumza Asante mama.
Yes.
Tanzania kule pia nyumbani.
Ila naipenda Yanga hata kama wakija watu wa huko wa Nyarwanda. Mimi Mnyarwanda bwana.
Asanteni sana. Asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.